Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ni gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Haji Sunday Manara kuhamia katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na siku ya leo tumeweza kumuona afisa habari mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ameanza majukumu yake rasmi ya kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tunaona kwa upande mwingine siku ya leo Bwana Haji Sunday Manara ndiye aliyeongoza zoezi la uzinduzi wa jezi mpya ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa kama afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na tunamjua Bwana Haji Sunday Manara ni msemaji ambaye ana mbwembwe sana katika swala la kuongea. Kwa upande mwingine ni mtu ambaye kwa upande mwingine ukimwangalia basi utaenjoy sana kumwangalia Bwana Haji Sunday Manara. Sasa siku ya leo moja kati ya vitu ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuvizungumza baada ya kuzinduzi wa jezi kumalizika, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Haji Sunday Manara akiwakera upande wa pili, yani Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara anasema hivi: jamani, Mungu fundi nyie, siku moja tu nimeongezeka kilo 5, yani fulu kunenepa wallahi. Isikieni hivyo hivyo ndugu zangu, Yanga raha sana, najiona mwepesi mashaallah. Sijui nilichelewa wapi Bugatti kuja klabu hii. Yanga yangu hii. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Bwana Bugatti akijaribu kuisifia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Anaona ni moja ya klabu ambayo itamfanya afanye mambo yake kwa uhuru. Lakini baada ya Bwana Haji Sunday Manara kuposti picha hiyo, unavyoambia bibie ama mwanamama CEO ndani ya kikosi cha Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez, kwa upande wake siku ya leo hakuwa na maneno mengi sana. Kwa upande wake ameweza kuandika maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka kidole cha poa, ni ishara kwamba kwa kitendo ambacho amekifanya Bwana Haji Sunday Manara amekipokea kwa moyo wote, kisha wakutane uwanjani. Na baada hapo kwa chini akaandika hivi: "Good morning from Rabat", akimaanisha kwamba anawasalimia Watanzania wote akiwa anatokea katika nchi ya Morocco kule ambapo Simba wapo wameweka kambi. Lakini kwa upande mwingine haikuishia hapo, tumeweza kuwaona viongozi wengi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kumvaa Bwana Haji Sunday Manara kwa kuhamia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande huyu ni Christos Magori ameweza kufunguka ishu ya Haji Sunday Manara kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na anaamini kwamba ishu hiyo haito waathiri Simba Sports Club. Christos Magori anasema hivi: "Simba itawekeza kwenye mpira, haya mengine yasituumize vichwa. Simba Pentagon is intact and ready to remember, stay tuned another year of great success", akimaanisha kwamba Simba itawekeza kwenye mpira, haya mengine yasituumize vichwa. Himaya ya Simba ni madhubuti na itaendelea kushamiri. Msimu ujao ni msimu wa kuvuna mafanikio tele. Ni maneno mazito kutoka kwa Magori, moja ya viongozi ambao wapo na kikosi cha Simba kule nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia huyu ni Mwina Kaduguda, kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la Manara kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kisha kutangazwa Yanga. Kaduguda anasema hivi: "Mohamed Dewji akisepa Yanga ndiyo atashtuka. Sisi Simba tutashtuka endapo akiondoka Mohamed Dewji. Kuhusu Simba Day iko pale pale." Ni maneno mazito kutoka kwa Mwina Kaduguda, huyu moja ya washabiki kindakindaki na kiongozi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuona bibie anayefahamika kwa jina Barbara Gonzalez akionyesha ishara ya poa akimwambia Manara kwa alichokifanya ni poa tu, kicha msingi tu ni watakutana katika viunga vya viwanjani na maendeleo ya timu. Lakini kwa upande wa Manara anajiona ananenepa kweli kweli na ataendelea kuwa kera mpaka pointi ya mwisho klabu ya soka Ya Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako. Je, pengo la Manara ndani ya kikosi cha Simba Sports Club litaonekana? Na utuambie kwa upande wako ni nini unajaribu kumwongelea Bwana Haji Sunday Manara kwa kitendo cha kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.